Unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kutukuzwa Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe duniani na mbinguni, sijaona aliye kama wewe. Unastahili Yesu, unastahili. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe peke yako wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe Yesu
Sina wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili.
wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu,
Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili.
si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wastahili peke yako. Si ni wewe Yesu,
Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
si ni wewe Yesu wa Sasa kwa maneno ya kinywa chako, hebu muinue huyu Yesu. Yesu ni wewe wa kuabudiwa katikati ya miungu yote, wa kuheshimiwa kuliko cheo changu, wa kuheshimiwa kuliko elimu yangu. Yesu ni wewe peke yako, sina mwingine ila wewe Yesu. Wa kuabudiwa, wa
Nazungumza na wewe kwa habari ya kuutawala ulimwengu wa ndoto. Ninaamini kila mtu na kila mmoja aliyeumbwa na Mungu ambaye yuko sawa katika ulimwengu wa roho ni lazima awe na uwezo wa kuota ndoto. Ndoto sio option. Ndoto ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Na katika ulimwengu wa ndoto ndiyo nafasi muhimu zaidi ya kuyaona mambo yaliyopo, kuyaona mambo yaliyopita, kuyaona mambo yanayokuja. Na kila mwanadamu amepewa nafasi hii ili kukabiliana na kila kinachokuja mbele yetu. Katika uumbaji wa kimungu, Mungu hakutamani mwanadamu ayaone mambo ghafla. Mungu alimjulisha mwanadamu mambo yote yaliyo mbele yake. Na kwa sababu hili ni eneo muhimu zaidi, Roho Mtakatifu amenipa mzigo wa kukufundisha na kuhakikisha unakielewa kipande hiki, eneo hili ambalo ni muhimu na ambalo Mungu anatamani alitumie kuzungumza na wewe. Katika ulimwengu wa ndoto ni macho ambayo Mungu anakupa uwezo wa kuyaona mambo, kuyasikia mambo, kuyajua mambo. Fungua na mimi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Huko Gibeoni Bwana alimtokea Suleimani usiku. Mungu akamwambia, omba chochote. Suleimani akasema, umemwonyesha mtumishi wako Daudi baba yangu fadhili nyingi, kwa sababu alitembea mbele zako kwa uaminifu, haki na unyofu wa moyo wako. Umemwekea fadhili hii kubwa na thabiti, nawe umempa mwana wa kuketi katika kiti chake cha enzi leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenifanya mtumishi wako mfalme badala ya Daudi baba yangu. Ingawa mimi ni mtoto mdogo, sijui jinsi ya kutoka wala kuingia, na mtumishi wako yuko katikati ya watu uliowachagua, watu wengi mno, watu wanao wengi mno kuweza kuwahesabu wala kuhesabiwa kwa wingi. Anasema, na mtumishi wako yuko katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi mno, wengi mno kuweza kuhesabiwa wala kuhesabiwa kwa wingi. Kwa hiyo mpe mtumishi wako akili ya busara ili awatawale watu wako, ili nipate kupambanua mema na mabaya, kwa maana ni nani awezaye kutawala watu wako hawa wakuu? Biblia inazungumza katika kitabu hiki cha Wafalme habari za wafalme waliosimama kuwa watawala wa nchi ya Israeli. Utawala wa nchi ya Israeli ulikuwa tofauti na utawala wa nchi nyingine, kwa sababu hili lilikuwa ni taifa. Hii ilikuwa ni nchi ya Mungu mwenyewe, ilikuwa ya Mungu, na akawafanya watu waliokuwa wanaikaa watoke, aweke watu wanaowataka. Na sasa wafalme waliokuwa wanaitawala hii nchi walihitaji kutumiwa na Mungu kutawala nchi ile ambayo ni ya Mungu. Walihitaji kuongozwa na Mungu kutawala wale watu ambao ni watu wa Mungu. Katika maandiko haya unaona Suleimani anazungumza juu ya watu ambao amepata nafasi ya kuyatawala, akionyesha nafasi ya ukuu wao, akionyesha ubora wao, akionyesha si kawaida kutawala watu wa aina hii, kwa sababu ni watu wa Mungu aliye hai. Katika kitabu hiki pia ni wakati ambao Suleimani alikuwa ameanza kutawala baada ya baba yake kufariki Daudi.
Na kumpa urithi wa kutawala watu wa Israeli wote. Wakati huo lilikuwa taifa moja kabla ya lile taifa kugawanyika. Na moja kati ya mazingira ambayo yalikuwa ni magumu Suleimani aliyokuwa anapitia ni kwa sababu ya upinzani wa kisiasa aliyokuwa anakutana nao katika nchi ile. Upinzani mkubwa ulikuwa ni kwa sababu ndugu zake, ndugu ambao walikuwa ni mama halali wa mfalme, Mungu aliwanyima ufalme na kumpa ufalme mtoto wa mwanamke asiye mke halali wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alimchagua Suleimani aweze kutawala na kusimama. Watu hawakumkubali. Lakini pigo la pili ambalo alikuwa nalo Suleimani ni kwa sababu taifa lilikuwa linapitia katika kipindi kigumu cha umasikini. Hali ilikuwa ni mbaya na walikuwa wanapitia wakati mgumu, ila fedha zipo. Zile fedha walizokuwa nazo, zile fedha zilizokuwa hazina ya kifalme, zile fedha zilizokuwa kwenye nyumba ya Bwana, Daudi alizitoa ziwe sadaka ya kumjengea Mungu jengo. Alikataa kuona yeye anakaa mahali pazuri alafu madhabahu ya Bwana iko katika hema. Akawa na tamanio la kumjengea Mungu nyumba nzuri kabisa. Biblia inaonyesha kitu cha kipekee ikisema, wakati anakaribia kufa, aliwaita watu na kuambia, tazama leo ninatoa umiliki wote wa mali za kifalme kuwa ni kwa ajili ya kumjengea Bwana. Anasema natoa hazina yangu binafsi kuwa kwa ajili ya kumjengea Bwana. Biblia inasema hata watu wote wa taifa lile wakaguswa na ule moyo wa Daudi, wakaungana wakatoa mali nyingi kwa ajili ya kumjengea Bwana. Kwa hiyo Suleimani anaingia katika ufalme ambao kiukweli una hali ngumu kiuchumi, na ndio anautawala. Lakini ambalo ananishangaza Suleimani, Biblia inasema katika hali ngumu ya kitaifa, katika eneo la kisiasa na katika eneo la kiuchumi, Suleimani anatafuta nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu. Na Biblia inasema akatafuta dhabihu, akaenda kwa Bwana kumtolea. Nataka uelewe hii. Suleimani alikuwa anapitia kipindi kigumu cha kiuchumi. Suleimani alikuwa anapitia kipindi kigumu cha kisiasa. Lakini bado hata vile vichache alivyonavyo kavibeba, kaenda kuvifanya dhabihu kwa Bwana. Na alipofika katika nyumba ya Bwana akafanya ibada. Na baada ya ibada hakurudi kwenye jengo la kifalme, alibaki huko Gibeoni. Na wakati ule akiwa amelala kwenye madhabahu ya Bwana, akiwa amelala kanisani, Biblia inaanza kutuonyesha Mungu akizungumza na Suleiman. Hili ni eneo muhimu sana ambalo unatakiwa ulijue katika mfumo wa Mungu kuzungumza na mtu, mfumo wa Mungu kuwasiliana na mwanadamu. Ni kweli tunaweza tukawa hatuna nafasi kubwa sana ya kuzungumza na Mungu na tukawa tunalalamika au tukiona mambo haya yalikuwa kwa ajili ya Agano la Kale, lakini lazima tujifunze njia rasmi, nafasi rasmi ya Mungu kuzungumza na mwanadamu. Moja kati ya eneo hili, moja kati ya eneo ambalo linanishangaza katika ndoto hii, tumekuwa sasa hivi na kutokuelewa, kutokutambua, kutokuwa na ujuzi wa yale mambo tunayoyaona kwenye ndoto. Na wewe ni shahidi, mara nyingi kwenye ulimwengu wa ndoto hatuwezi kufanya maamuzi, hatuwezi kufanya mambo ya kueleweka. Jaribu kufikiria, Biblia inazungumza katika ndoto, Suleimani anazungumza sentensi zinazoeleweka. Anazungumza yale yaliyo moyoni mwake, anazungumza yale anayoyahitaji na Mungu aliye hai, kama mtu ambaye hajasinzia. Nataka uelewe vizuri eneo hili.
Kwani kwa nini uliwahi kuwaza, kwa nini unaota ndoto unapigana na wachawi lakini huwezi kujitetea, unakandamizwa, huwezi kujitetea? Kwa nini unasikia au unaona lakini huwezi kufanya maamuzi kwenye ndoto? Ndilo eneo hili ambalo Roho Mtakatifu ameweka kwenye moyo wangu ni kufundishe namna ya kuutawala ulimwengu wa ndoto. Na hii inawezekana kabisa ya kwamba huyu Suleimani amelala usingizi, huyu Suleimani amesinzia kabisa. Lakini kumbuka, kinachopelekea Suleimani akutane na Mungu kwenye ndoto, namba moja ni kwa sababu ametii. Ametii kile ambacho Daudi baba yake alimwagiza. Na alimwagiza amjengee Mungu nyumba, na jambo lingine alimwambia muabudu huyu Mungu, usiabudu miungu mingine, mtumaini yeye, mtegemee yeye. Na Biblia inazungumza jinsi ambavyo Suleimani anaukimbilia uwepo wa Mungu katika kupata msaada katika maisha yake. Lakini jambo lingine uelewe katika eneo hili, kwa nini Mungu anaweza kuzungumza na Suleimani na Suleimani akaelewa? Wewe ni shahidi. Mara nyingi kuna wanangu ambao huwa anasemeshwa na Mungu mpaka Mungu anirudie mimi kuniambia nimemwambia huyu hivi, nimemwelekeza hivi. Uliwahi kuwaza kwa nini Mungu akizungumza na wewe huwa huelewi? Kwa nini Mungu akisema na wewe huelewi? Ni kwa nini? Kuna shida gani? Kwa nini unapokuwa katika uwepo wa Mungu, Mungu anapokutokea katika maono au katika ndoto, huwezi kuongea, huwezi kufanya, huwezi kuzungumza yale ambayo unayataka kutoka kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Natamani uanze kuwa na kiu na mtazamo chanya juu ya ikiwa unasimama katika uwepo wa Mungu. Je, utendaji wa Mungu unaweza kudhihirika katika maisha yako? Sheria ambayo Mungu ameiweka kati ya mwanadamu na yeye ni utashi. Unaangalia hapa anazungumza Suleimani, omba lolote unalotaka, nimekuja kulitenda. Jaribu kufikiria kwa nini Mungu hampi kila anachokitaka Suleimani, lakini anauhitaji moyo wa Suleimani utake kutoka kwa Bwana. Na ndio maana Biblia inazungumza walikuweko wakoma wengi Israeli, walikuwepo wafu wengi Israeli, walikuwepo wanaotokwa na damu wengi Israeli. Yaani wenye matatizo walikuwepo wakati Yesu yupo. Lakini Yesu Kristo alishughulika tu na wale waliomkimbilia awe msaada wao. Na nataka uelewe vizuri umuhimu wa eneo hili, ya kuwa ni kwa kiwango gani, ni kwa nafasi gani unaweza kumsikiliza Mungu, unaweza kumweleza Mungu na unaweza kuzungumza na Mungu. Aha. Fungua na mimi katika kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 28 hadi 29. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwako siku za mwisho. Ndoto yako na maono ya kichwa chako ulipokuwa umelala kitandani ni haya. Kwako e mfalme uliyekuwa umelala kitandani, mawazo yako yatakayokuwa baadaye, na yeye afunuaye siri amekufunulia yatakavyokuwa. So ninasoma Biblia tafsiri nyingine, unaweza ukaona kwenye Biblia yako kuna tofauti kidogo ya namna sentence, lakini ina maana ile ile. Natumia tafsiri hizi ili kukupa mwanga zaidi na kuelewa kile Mungu alichokikusudia. Angalia Biblia inachozungumza hapa, inasema huyu Nebukadreza Mungu anamfunulia mambo yatakayokuja katika kitabu cha Danieli. Lakini Nebukadreza Hawezi kuyaelewa, hawezi kuyatambua. Kuna kitu naelewa ya kwamba Nebukadreza, Mungu anamuonyesha mambo, Nebukadreza hawezi kuelewa. Lakini huyu Suleimani, Mungu anamuelekeza mambo, Suleimani anaelewa. Nini tofauti kati ya Suleimani na Nebukadreza? Nini tofauti kati ya Suleimani na Farao wa Misri? Nini tofauti ya Suleimani na wewe? Ya kwamba Mungu ana nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini huelewi. Mungu ana nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini hausikii. Mungu ana nafasi ya kukuonyesha, unaona unasahau. Mungu ana nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini hauwezi kusema. Biblia inazungumza katika kitabu cha Isaya. Biblia inaonyesha Isaya akipelekwa mbele za Bwana, na anaposimama mbele za Bwana ghafla anaanguka. Anasema siwezi kusimama, siwezi kuona, siwezi kusikia, kwa sababu katika kinywa changu kuna kizuizi ambacho kinauzuia utendaji wa Mungu katika maisha yangu. Kusikia, kuona kile ambacho Mungu anataka nione, kile ambacho Mungu anataka nisikie. Nataka uelewe, Roho Mtakatifu ameniambia niwe na wiki za series, niwe nafundisha mambo kadhaa na tunayaombea. Natamani tuwe tunaanza saa 11 ili uwe na saa moja baada ya maombi haya kuendelea kuomba. Roho Mtakatifu amenifundisha nikufundishe mambo mengi yanayokupasa, kwa sababu Yesu anasema uzima wa milele ndio huwakujue, wajue Mungu wa pekee na wa kweli. Anazungumza katika kitabu cha Efeso, uwe hodari katika Bwana, uwe imara, uwe na ujuzi na Mungu. Sasa kwa nini Mungu akizungumza na wewe husikii? Unajaribu kuwaza Mungu huwa azungumzi na wewe. Sikiliza, Nebukadreza hakuwa moja kati ya watu ambao walikuwa sawa mbele za Bwana. Ni kweli Mungu alimtumia Nebukadreza kuwaadhibu wana wa Israeli, lakini Mungu hakuwa na mahusiano na Nebukadreza. Ni kweli ufalme wa Farao, ule ufalme wa Farao ulikuwa chini ya utawala wa miungu. Misri ambayo ni Afrika, wao walikuwa wana miungu wanayoiabudu na si Jehova. Kumbuka Mungu anavyozungumza na Ibrahimu, anasema ninataka niwe Mungu mwenyezi kwako. Ina maana hakuwa Mungu wa watu wote wakati ule. Mungu aliwaacha wanadamu akaanza kushughulika na wale wanaomwamini tu. Hello? Sasa kwa nini Mungu anazungumza nao? Watu wengi huwa wanafikiri kuna sababu yoyote inayozuia Mungu asizungumze na wewe. Watu wanafikiri Mungu kuna kitu kinaweza kumwekea mipaka asizungumze na wewe. Wakati Isaya anapelekwa mbele za Bwana, Mungu hakumpeleka Isaya kwa sababu ni mtakatifu, lakini Isaya alishindwa kusimama mbele za Bwana kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Utakatifu ni vazi lake, utakatifu ni asili yake. Kwa hiyo hakuna kisicho kitakatifu kinachoweza kustahimili kusimama mbele za Bwana. Kwa shida sio Mungu, shida ni wewe. Sio kama Mungu hataki kuzungumza na wewe, lakini masikio yako hayawezi kusikia, macho yako hayawezi kuona, akili yako haiwezi kuelewa. Kwa nini? Na ndio maana Biblia inasema Yesu alikuja kutupatanisha na Mungu. Kuna picha pana hapa, Yesu anapozungumza anatupatanisha na Mungu. Tumefarakana na Mungu katika roho zetu. Sio Mungu amefarakana na sisi, sisi tumefarakana na Mungu, kwamba tumetoka kwenye asili ambayo Mungu aliiweka juu yetu.
Na kwa sababu hii asili haiko tena, hata tukiomba, hata tukifunga, hata tukifanya chochote, uwepo wa Mungu hauwezi kufanya kazi kwetu, kwa sababu sisi tunatengwa mbali, tunakuwa mbali. Kuna mtu unanielewa? Narudia, hali yako ya kimaisha, maisha yako ndiyo yanayokataa Mungu kuzungumza na wewe, lakini Mungu hajakataa kuzungumza na wewe. Maisha ya Suleimani wakati huu yalikuwa ni maisha ya utiifu. Utiifu, alimtii Mungu, aliishi katika kile ambacho baba yake Daudi alimhubiria na kumuongoza kwacho. Hakukengeuka kwenda kulia wala kushoto, alifuata njia ya Bwana. Sasa anaweza kusikia sauti ya Mungu, anaweza kuelewa sauti ya Mungu, na anaweza kuzungumza na Mungu. Anaweza kujua kile Mungu anachokusudia. Anaweza kutembea katika kile Mungu anachotaka akifuate. Hii ni muhimu sana kuelewa ya kwamba hivi mimi kwa nini sisikii sauti ya Mungu? Kwa nini Mungu hazungumzi na mimi? Katika somo hili wiki hii utaona kwa nini kuna nafasi kubwa ya shetani kuzungumza na wewe. Kwa nini kuna nafasi kubwa ya ibada? Unajua kuna watu wanashiriki ibada za miungu kwenye ndoto. Narudia, kuna watu wanashiriki ibada za miungu kwenye ndoto. Hujawahi kufikiria unaota ndoto unafanya uzinzi? Hujawahi kufikiria unaota ndoto unakula vyakula vya miungu? Hujawahi kufikiria unaota ndoto unakunywa pombe? Uliwahi kufikiria kwa nini unaweza ukahudhuria ibada kwenye madhabahu za kuzimu? Kwa nini unaweza ukaunganishwa na kuzimu? Kwa nini unaweza ukaonyeshwa mambo ya kuzimu? Ni kwa sababu asili yako inaruhusu vile vitu kuendelea kwenye maisha yako. Pasipo utakatifu, Biblia inasema hakuna anayeweza kumuona Mungu. Ila haimaanishi pasipo utakatifu Mungu hawezi kukuona. Kitakachotunyima kwenda mbinguni sio Mungu atatukataa, lakini ni kwa sababu hali yetu itakataa kwenda mbinguni. Halo, narudia. Kitakachotuzuia kwenda mbinguni ni kwa sababu hali yetu itakataa. Jaribu kufikiria, wewe ukidumbukia kwenye maji, baharini au ziwani au mtoni, ukadumbukia pap na hujui kuogelea, dakika 3 ushafariki. Kwa nini samaki anaishi mle milele na hafi? Lakini we samaki yule yule anaishi baharini, ukimtoka muweka nchi kavu, kwa nini anakufa? Ndivyo ilivyo utakatifu na dhambi, ya kwamba utakatifu unaruhusu uingie mahali fulani au uishi mahali fulani na uwe salama. Dhambi inaruhusu uishi mahali fulani na uende mahali fulani. Yaani dhambi inaruhusu mlango fulani ufunguke. Utakatifu unaruhusu mlango fulani ufunguke. Kwa hiyo kuna mahali huwezi kusikia, huwezi kujua, huwezi kuona kwa sababu wewe sio wa asili ile. Nilikuwa nazungumza na mtu siku moja, nikasema wokovu si aishi tu unapokiri kwamba nakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wokovu unaanzia hapo. Yaani mtu haokoki kwa sababu amekiri, anaanza kuokoka kwa sababu amekiri. Baada ya kukiri, tunataka tuone unaishi kile unachokikiri, na acha kujitia moyo kwamba siku nikikaribia kufa nitasali sala ya toba niende mbinguni. Ngoja nikwambie, Kuna watu Roho Mtakatifu aliniambia. Kuna binti yangu moja, baba yake aliugua, na Mungu akaniambia anakwenda kukufa, lakini lazima aurithi ufalme wa Mungu. Mungu akanifundisha cha kufanya. Nilipokwenda kumuombea, nikampa maisha ya uzima wa milele. Nini kilitokea? Mungu alisubiri siku alipofaa kuingia katika ufalme wa Mungu, ndo akaenda kwa Baba. Maisha ya utakatifu, holiness, maisha ya ukamilifu ndiyo yanayoamua usikie sauti ya Mungu, uone kile Mungu anachokuonyesha, ujue kile Mungu anachokikusudia juu yako. Maisha ya dhambi ndiyo yanayokuonyesha, ndiyo yanayokufunulia yale ambayo unayafanya au yanaishi ndani yako. Ngoja nikwambie, ukiota unafanya uzinzi mara mbili tatu na kuendelea, hata kama we ni mtumishi wa Mungu, kuna siku utaanguka dhambini, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna ibada hizo unazishiriki, kuna maisha hayo unayaishi in spirit. Yaani kwenye ndoto inaweza ikakupeleka mahali pa kuishi. Yaani kuna watu kwenye ulimwengu wa ndoto, kuna mahali mnaishi, kuna mahali mnadumu. Na ndio maana, kwa sababu vile vitu unavistahimili kwenye ndoto, kwa sababu vile vitu unavifanya kwenye ndoto, vitakapokuja kwenye ulimwengu wa mwili hutoweza kuvikimbia. Sasa ili uweze kusikia sauti ya Mungu, ili uweze kuelewa sauti ya Mungu, ili uweze kutambua sauti ya Mungu, ili upokee kile ambacho Mungu amekikusudia juu yako, unahitaji kuwa yule Mungu anayemtaka. Unahitaji kufanyika yule Mungu anayemtaka. Najua takuwa na nafasi kubwa ya kuzungumza juu ya kutawala ulimwengu wa roho. Tazungumza wiki yote. Lakini leo nataka utambue, kwa sababu Mungu ndiye anazungumza na wewe. Ili wewe usikie, lazima ujitengeneze kuwa yule Mungu anayetaka. Biblia inatuonyesha Isaya akasema, Baba, siwezi kukutazama, siwezi kukusikiliza, siwezi kuelewa chochote. Biblia inasema akashuka na malaika na kala moto. Na Isaya alizungumza kabisa akasema, dhambi yangu ni katika kinywa, na nena vibaya, na nena maneno mabaya. Biblia inasema malaika alivyoshuka na kala moto, baada ya dakika moja Isaya anaanza kusikia kile Mungu anachozungumza. Unashangaa, nilikufundisha wakati wa Pasaka. Mungu anauliza, ni mtume nani aende kwa ajili yetu? Ni nani atakayekuwa kwa ajili yetu? Ni nani atakayeenda kusema kwa ajili yetu? Biblia inasema Isaya anasema, nitume mimi, niko hapa. Ina maana miaka yote Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kuzungumza kwa niaba yake duniani. Prophet Isaya alikuwa hawezi kuona, hawezi kusikia mpaka kile kilichokuwa kinamzuia kilipoondoka juu yake. Sikiliza, kila mtu anaelewa ni dhambi gani inayomtesa. Kila mtu. Yaani usianze kumdanganya Mungu, Mungu nisamee dhambi hii na ile niliyoisahau. Hakuna dhambi inasahaulika. Hakuna. Na kila mtu anajua. Kuna mtu yani yeye kutoa zaka, hapana. Ametafuta hadi maandiko ya kujitetea na hiyo hayajakamilika. Unajua kabisa mimi nimefarakana na Mungu hapa. Kila mmoja unajua shida yako iko wapi na Mungu. Shida yako na Mungu itaondoka siku ukiamlia kwamba hii ni shida. Ngoja nikwambie, ukiugua mafua, mimi mafua huwa yananitesa sana. Ukiugua mafua napata shida sana kwa sababu ya grupu la damu.
Nikiugua mafua yakianza, tunajua hapa ni mkiki. Utashangaa napiga simu, Jackie, nenda uninunulie dawa fulani za mafua. Yaani nawahi lile tatizo lisinitese, nawahi lile tatizo lisiniumize, lisiniharibie ratiba. Dhambi unaweza kuishughulikia ukianza kuelewa ndicho kipingamizi chako, ndio ukuta wako wa kusikia, wa kuona, wa kujua kile Mungu anazungumza na wewe. Narudia, Mungu hakushindwa kumuita Isaya. Mungu hakushindwa kumpenda Isaya, lakini Isaya kwa sababu ya asili yake alikuwa hawezi kusimama mbele za Bwana. Sio kwamba Mungu hakupendi, sio kwamba Mungu hakutaki, lakini asili yako. Nimekupa mfano, wewe huwezi kuishi kwenye maji, lakini samaki anaishi huko. Samaki hawezi kuishi nchi kavu, ila wewe unaishi huko, na nyote ni viumbe. Na sio tu samaki, kuna wanyama wanaishi kwenye maji, ni wanyama, sio samaki. Kuna wale wanyama wanafananaga swara, wanaishi kwenye ziwa, sio wanaitwaje? Kijijini kwetu walikuwa wanakamatwa sana, wanaishi kwenye maji, wako kama mbuzi hivi. Nadhani watu wa ziwani mnawafahamu. Kuna kiboko anaishi kwenye maji. Kwa nini huwezi kumpeleka ng'ombe aishi kwenye maji? Ndivyo ilivyo kwenye ufalme wa Mungu. Kuna watu hatuwezi kustahimili, na kuna mahali ambako tunastahimili, ambako ni kwenye ufalme wa giza, ambako Biblia imetuambia na imetufundisha ya kwamba katika Kristo Yesu tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza. Angalia, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wajitakase, tutakutana nao kesho. Sikiliza, Musa, waambie wana wa Israeli wajitakase, maana tutakutana nao kesho. Kwa nini Mungu amwambie Musa, nenda ukajitakase pamoja na wana wa Israeli? Ina maana Musa ana uwezo wa kuonana, kusikilizana, kuelewana na Mungu, lakini kuna watu wengine hawawezi, kwa sababu kuna vile vitu ambavyo vilishaondolewa kwake. Biblia inasema wakati yuko katika ule mlima Horebu, akakiona kichaka kinawaka. Biblia inazungumza inasema, akasema, oh, haya ni maono ni nini? Akasema ngoja nigeuke nije nione kama kweli ni maono. Biblia inasema katika kile kichaka kinachowaka moto ila kiteketei, ikatoka sauti ikazungumza naye, Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Sikiliza, Mungu alishamfundisha Musa, mimi ninaabudiwaje? Mimi ninazungumza na mtu aliye kwenye hali gani? Mimi nazungumza na mtu wa aina gani? Unaona, wakati wanarudi Misri, yeye na mke wake na mtoto, Biblia inasema alikuwa na mtoto hajatahiriwa. Biblia inasema nguvu za Mungu usiku zikashuka, zikataka kuwaua mpaka yule mtoto akatahiriwa kwa jiwe. Kuna kitu unaelewa ya kwamba nguvu za Mungu zimeshuka, lakini kuna mtu kati yao hawezi kustahimili zile nguvu za Mungu. Na ngoja nikuambie, ikiwa unapoteza uwezo wa kuwasiliana na Baba yako wa mbinguni, shetani anaanza kuwasiliana na wewe. Shetani anaanza kuzungumza na wewe. Shetani anaanza kujenga mahusiano na wewe. Shetani anaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Leo kuna watu wengine wameungamanishwa na madhabahu za shetani, wamefungwa, wamewekwa mahali. Ngoja nikwambie, hakuna madhabahu ya Mungu aliye hai ambayo unaingia unajuta. Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha, wala hazina majuto ndani yake. Kwa nini leo unaweza ukaenda kuabudu madhabahu ya mtu aliyetumwa na shetani? Ngoja nikwambie, kwa nini unaweza ukaenda kwa waganga wa kienyeji? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Alikuwa na mdogo wake, alikuwa anaitwa Sumbu. Nakumbuka alikuwa Usukumani huko. Yule akasema amekutana na jini, amemwambia anatakiwa awe mganga. Na baada ya kukubali na kufundishwa, akaambiwa anatakiwa awe mtu wa dini fulani. Kwa hiyo akawa anafanya kazi ya uganga, lakini kwa utambulisho wa dini fulani, kiongozi wa dhehebu fulani, lakini anatumiwa na majini. Kwa nini hizi madhabahu unaweza ukaenda na hauoni shida? Kwa nini kwenye ndoto umeungana na vitu ambavyo ni vya ajabu? Wakati unaendelea nitakuonyesha namna ndoto za kimungu, ndoto za kihisia na ndoto za kishetani zilivyo. Lakini leo nimetaka uanze kuelewa huko mlango unaoufunga mwenyewe, huko mlango unaokuzuia usikubaliane na sauti ya Mungu. Nimekwambia Suleimani alikuwa mwanadamu, lakini ana uwezo wa kujitambua mbele za Bwana. Ana uwezo wa kujielewa mbele za Bwana ya kwamba yuko kwenye ndoto. Lakini angalia, hebu nisome hapo uelewe. Huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto usiku. Usiku Mungu akamwambia, omba chochote nikupe. Angalia, Suleimani akasema. Unaweza ukapata picha ya nini Mungu anazungumza na wewe leo, ya kwamba kuna uwezekano wa Mungu kuwasiliana na wewe, Mungu kuzungumza na wewe, na Mungu anatafuta nafasi hii na anaitafuta kweli kweli juu yako. Lakini iko nguvu iko ndani yako isiyostahimili utakatifu wa Mungu. Kama unafikiri natania, soma kitabu cha Ufunuo. Soma, anza sura ya kwanza uone tu. Unaona Yohana anajaribu kuonyesha utakatifu wa Mungu, na anaonyesha, anasema macho yake ni kama miali ya moto yenye. Sikiliza, Mungu anataka kuzungumza na wewe. Mungu anataka kushughulika na wewe. Wewe ndio usiyeweza kustahimili. Wewe ndiye huwezi kusimama. Kuna wakati Mungu anakuja, sauti yake haiwezi kuingia kwenye masikio yako kwa sababu ya kile kinachoyatawala maisha yako. Mimi sijazaliwa kwenye wokovu. Hapana. Mimi ni wale wanaoshuhudia tulikuwa na dhambi, tulitenda dhambi, tuliishi maisha ya uovu kabisa, lakini tukaokoka na tukaacha dhambi. Siwezi kukwambia nilirithi wokovu. Mimi sijarithi wokovu. Asili yangu kabisa ni mbaya. Nimetenda karibu kila dhambi. Nimekuwa mtu nisiyefaa mbele za Mungu. Biblia inasema, Paulo anasema tuendelee kutenda dhambi ili neema izidi. Anasema la hasha. Sasa tumeingia kwenye wokovu. Nini ambacho kimesimama mbele yako kuhakikisha utukufu wa Mungu haukubaliani na wewe? Kwa nini? Nini kinaendelea? Nimekwambia, unajua kinachozuia utendaji wa Mungu juu yako. Usitake kudanganya kwamba kuna dhambi nimefanya sijui. Hakuna dhambi ambayo unafanya usijue alafu ikahesabiwa kama dhambi. Hapana. Unajua kabisa dhamiri yako inakushuhudia, mimi ni mtu mbaya, mimi siwezi kusaidia watu, mimi sina huruma kwa watu, mimi sio mwaminifu, mimi sio mkweli, mimi ni mzinzi, mimi ni mlevi.
Unajua kabisa kwa nafsi yako mwenyewe, na hiki ndicho ambacho unatakiwa upambane nacho kikuachie, ili Mungu azungumze na wewe. Umeona katika kitabu cha Daniel, watu ambao hawana mahusiano na Mungu, Mungu anavyowaonyesha hawawezi kuelewa mpaka aje yule mwenye mahusiano na Mungu. Na yule mfalme anaongea kitu cha ajabu, anasema huyu mtu ana roho njema, ana roho bora. Ina maana wengine wana roho za miungu, lakini hazijafikia nafasi ya roho aliye ndani ya Daniel. Sikiliza, nini kinachokuzuia asubuhi ya leo? Hebu anza kupambana na hiyo nguvu. Nilikwambia ukisikia vifungo vya nguvu za giza, tunazungumzia dhambi inayoshughulika na wewe, dhambi inayoonea maisha yako. Hebu asubuhi ya leo mwambie Mungu ni rehemu na uniondolee hiki. Angalia Biblia inachosema, yale yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Siku ya kwanza ya kujifunza somo hili ya kutawala ulimwengu wa ndoto, natamani wakati tunapomaliza somo hili uwe tayari una uwezo wa kusikia Mungu akizungumza na wewe. Ukisikia mwongozo wa kimungu, ukiona tahadhari ya kimungu, ukielewa mpango wa Mungu, ukielewa yale mambo yajayo. Uliwahi kujiuliza, kwani nilikwambia huu ni mwaka wa Gosheni? Huu ni mwaka ambao tunamhitaji Mungu kuwa salama. Wakati matukio haya yalikuwa hayajaanza, leo unaona gharama za maisha zimepanda kabisa. Nilikwambia. Lakini wewe utafanikishwa na Mungu. Kwa kuna watu mlishajiandaa. Na hata yale maombi ya siku 40, hata tulivyokuwa tunahitimisha tukamwambia watu achilie sadaka ya imani mbele za Bwana. Leo unaona yani kuna watu wataendelea mbele hata katika ugumu. Kwa nini? Mungu anazungumza. Anasema na Isaya, Mungu daima anazungumza. He speak. Wanadamu wanaweza kusengenya, wanadamu wanaweza wasiwe na msaada, lakini Mungu anataka kuzungumza. Nini kinamzuia Mungu kuzungumza? Nini? Na namna gani Mungu anazungumza na wewe? Mungu hazungumzi kama shofu. Unajua watu wanafikiri unaenda kwa nabii anaanza kunini kubashiri, wanafikiri ndo Mungu anazungumza. Yaani Mungu anazungumza na wewe, Kamgisha una hela. Sina tu. Mungu angeniambia Kamgisha huna fedha kwa sababu kuna nguvu inakudhoofisha, na inakudhoofisha kwa kuwa umekuwa dhaifu katika eneo hili. Kuna kitu naelewa. Sauti ya Mungu inapokuja inakuja kutuonya, kutufundisha, kutuongoza. Sauti ya Mungu haiji kutuonyesha kama mimi najua. Kama unataka kujua nenda kwa AI watakutabiria huko. Lakini gombana na kile ambacho kinauzuia utendaji wa Mungu. Na dhambi inayokutenga na kusikia sauti ya Mungu, usifikiri ni kubwa. Jaribu kufikiri Isaya alikuwa ananena nena sijui uongo, sijui alikuwa anatukana. Kile kinazuia uwepo wa Mungu, kile inakuwa kama moto. Yaani unaposimama mbele za Bwana anasikia kuungua tu, lakini inapoondoka anaanza kusikia, anaanza kuona, anaanza kujua. Unaona anaandika vitabu 66. Wayahudi wanaita ni chuo cha Nabii Isaya. Wanazungumza kile ambacho Mungu anazungumza. Mungu anataka azungumze na mwanamke na mwanaume kuanzia leo. Mungu anataka afanye kazi na wewe. Na Mungu ni sawa tu unavyoona Meneja wako au team leader, sijajua utaratibu ulio kazini kwenu, kwamba yeye anakuwa na direction kwamba leo tutafanya kazi, wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa, wewe utafanya hivi, alafu mpaka jioni tutakuwa tumefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akupe mipango. Waswahili wanasema michongo. Ufanye nini? Nini kinachokuzuia? Asubuhi ya leo, inua sauti yako, kuwa muwazi mbele za Bwana. Biblia inasema Isaya akasema, kwa sababu kinywa changu ni kichafu. Haihitaji mpaka Mungu aanze kukwambia hii ni dhambi. Wewe unafahamu. Inua sauti yako, inua sauti yako, mwambie Bwana, nimeshindwa kushinda hii. Bwana, hiki kimenizuia. Bwana, hiki kimenikengeusha. Chukua muda na uombe. Inua sauti na uombe. Baba, tumekutenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako, tumeondoka katika uwepo wako. Na hata uliponena ya kwamba pazia la hekalu limevunjika ili tuweze kuingia patakatifu pa patakatifu, haikutufaa kwa sababu dhambi yamekuwa ni maisha yetu. Hata ile uliyoipigania tupatanishwe na wewe, tusikie, tujue na tuongozwe na wewe, tumeshindwa kwa sababu tumeendelea kuishi kawaida za wanadamu, kufuata mapenzi ya miili yetu na nia zetu. Hakika tumetenganishwa na wewe tena. Tunakuja asubuhi ya leo mbele zako kukusihi, mfalme wa amani. Wewe ndiwe uliyetusafisha kwanza, na peke yako ndio unaweza kutusafisha. Neno lako limetukumbusha. Ndipo Isaya alipolia mbele zako, na malaika wako akashuka na kaa la moto akauondoa ule uovu uliokuwa kinywani mwake. Tumejua hakika ni wewe unayeweza kutusamehe na ni wewe unayeweza kutusafisha. Tumejua hakika wewe ukitusamehe tunaweza kukusikia tena, tunaweza kukuelewa tena, tunaweza kusimama katika njia yako tena. Bwana, ni maombi yangu asubuhi ya leo, utusamehe. Tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, tumekuwa waovu, tumeyaishi maisha ya kimwili kabisa, tumeondoka katika mwongozo na fundisho lako. Hatusikii tena, hatuoni tena, hatujui tena. Neno lako linasema katika kitabu cha Yoeli, wakati huo utarudisha uwezo wa kiroho kwa watu wako, utarudisha maono kwa watu wako, utarudisha unabii kwa watu wako, utarudisha ndoto kwa watu wako, kwa sababu Roho wako atakuwa amekuja. Ni kweli tuko katika maisha haya ambayo yanatakiwa tuwe warithi wa ahadi hizi, lakini dhambi imetutenganisha, dhambi imetupotosha, dhambi imetuzuia. Utuhurumie e Bwana, tuhurumie e Yesu, hurumia maisha yetu, yale uliyoyanunua na kutufanya kuwa wana. Kumbuka rehema zako, tusiwe watu wa kuangamia, tusiwe watu walioachwa, tusiwe watu waliokataliwa. Mungu, kumbuka rehema. Wanawake na wanaume wanapaza sauti asubuhi ya leo, wanakusihi Bwana, samehe, rehemu. Tunakusihi, tunakusihi, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Rehema zako ziongee, rehema zako ziongee. Utusamehe Bwana, ututakase Bwana. Inua sauti yako na uombe, inua sauti yako na uombe. Mwambie Bwana, nimefarakanishwa na upendo wako, nimefarakanishwa na sauti yako, nimefarakanishwa na utendaji wako.
Nimefarakanishwa na kile ambacho ulikilipia pale msalabani, kile ambacho ulikitolea gharama, kile ambacho ulikitolea gharama. Ulitoa gharama ili nipatanishwe na Mungu. Ulitoa gharama ili niitwe mwana wa Mungu, lakini nimerudi nyuma, nimerudi kwenye asili, nimerudi kufuata kawaida ya ulimwengu, nimerudi kuyatenda mabaya, nimerudi kuharibikiwa. Inua sauti mbele za Bwana. Taka uombe. Chukua muda wa kuomba. Chukua muda wa kuomba. Na baada ya maombi haya utaachilia sadaka yako. Nataka nikuachie uombe, uwe na muda wa kuomba. Omba mwenyewe, wewe unajua. Omba mpaka usikie ndani yako Mungu ameondoa huu uovu, Mungu ameondoa hii nguvu ya dhambi. Omba, endelea kuomba. Nimekwambia baada ya maombi haya achilia sadaka yako kwa Bwana. Watu wengine wamemkosea Mungu kwa sababu wamekataa kumwabudu kwa sadaka, wakijua ni kitu cha kawaida tu kutoa sadaka, wakisema nitatoa tu siku fulani. Wakati mwingine Mungu anataka afanye kazi na wewe, lakini anagundua hujamwabudu, maana hakuna ibada inayokamilika pasipo sadaka. Unaanzaje siku yako bila kumtolea Mungu sadaka? Je, yule unayemnyima, yule unayekataa kumpa, hujui kama yeye ni Mungu akupae? Inua sauti yako uombe. Mwambie Bwana unirehemu, nisamehe, nisamehe. Endelea kuinua sauti yako.